Sasa wewe nyosha tu mkono. Ehe, Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Ehe. Yaani Mungu, unajua sasa hii, unajua hili swali lina mtego ndani yake hii. Halo? Si mnanielewa eh? Ehe. Yaani hapo ndipo sasa uone vile ambavyo Mungu ana kazi ngumu. Kwa maana kwamba kumbe kuna shida ya utayari. People are not ready. Kwa hiyo na tunakupa ushauri sasa, kuanzia sasa usigombane na Mungu. Amen. Usigombane na Mungu. Wewe ulipomfanya Bwana Yesu kuwa Bwana, kumbe haukuijua tafsiri yake. Unaposema Yesu ni Bwana, maana yake ni mtawala, maana yake ni mmiliki. Alafu kwa wale waliokuwepo Jumatano tulijifunza kwamba wewe sio mali yako. Sio mali yako mwenyewe. Mwenye mali ndiye mwenye maamuzi kwamba mali hii niitumieje. Sasa hatujafika kwenye level hiyo, na ndio maana kuna shida pia hata ya baraka. Mungu haachilii baraka kwa kiwango ambacho angeweza kuachilia, kwa sababu kuna tatizo la kujitoa na kujidhabihu. Yaani unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana wangu, lakini maisha bado unaya control wewe mwenyewe. Haujampa nafasi huyo Mungu yeye ndiye aya control. Lakini ukitaka uwe ni mwenye kuzaa matunda, maana yake unasema kwamba Mungu, maisha yangu nimeyatoa kwako, nipo tayari kwa lolote utakaloniagiza, utakaloniamuru, utakalonielekeza, nipo tayari. Sasa ile readiness, ule utayari ndio ambao unamfanya sasa Mungu aweze sasa kukuongoza hatua kwa hatua, kwamba sasa hivi ni hatua hii inahitajika, sasa hivi ni hatua hii inahitajika, sasa hivi ni hatua hii inahitajika. Kwa hiyo atakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, atakutoa pale, atakupeleka pale, hatua kwa hatua, mpaka baadaye utafikia pale ambapo amepakusudia. Kuna hatima fulani ambayo amekusudia kwa ajili yako. Amen. Kwa hiyo ukitaka ustawi kwenye maisha yako, unatakiwa maisha yako uyatoe kwake na uwe tayari kwa lolote, si kama utakavyo wewe, bali kama atakavyo yeye. Kumbuka anasemaje? Sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua, nami nikawaweka mwende mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo hilo la kwamba sio uliyemchagua ila ni yeye amekuchagua, maana yake linakufanya wewe ujue, yani unatakiwa ujue ya kwamba kumbe yeye ndiye mwenye maamuzi, ndiye aliyekuchagua kwamba nifuate. Hawa akina Mathayo, hawa akina nani, alikuwa tu anatoa amri, wengine anawakuta wako kazini kabisa, wako kwenye kazi yao ya ajira. Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru, akachukuliwa akasema nifuate. Hakuna udhuru. Kwenye Agano la Kale unakutana na Elisha vile ambavyo na yeye aliambiwa nifuate. Alikuwa analima pamoja na baba yake. Wale walikuwa ni wakulima matajiri, wana jozi nyingi za ng'ombe ambazo walikuwa wanalima, ni wakulima matajiri, lakini akasema nifuate. Sana sana tu aliomba ruhusa ya kumwabudu Mungu kwanza, na wale ng'ombe ambao walikuwa ndio wanatumika sasa kwa ajili ya ile shughuli, aliwatoa sadaka. Unajua tafsiri yake ilikuwa ni nini? Tafsiri yake ni kwamba yeye amekubali kumfuata Mungu na hatarudi tena
Ana cancel kila kitu.